Polisi mkoani Mbeya mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2020 tulipata taarifa ya kuwepo kwa madawa ambayo yamesha expire muda wake. Tukaenda tukafanya msako, tukakamata watu watatu pamoja na boksi 553 za dawa mbalimbali. Dawa hizi zipo dawa zimetoka kwenye famasi ya Bakusi, lakini pia iliyoko hapa mjini Mbeya. Lakini dawa hizi tulienda kuzikuta kwenye mji, kwenye store. Zilikuwa na mahusiano makubwa kati ya Bakusi na kule kwenye store. Tumekamata hizo dawa ndio kama unavyoziona kwenye hili kundi. Lakini tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyoko katika mkoa wetu wa Mbeya ili kuweza kupata ukweli wa hili jambo lilivyo. Lakini madawa unayoyaona box 553 yote yamesha expire muda wake, yamekwisha tangu 2019.
Kwa kupongeza vyombo vyetu, kumpongeza mkuu wa mkoa wa Mbeya na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya kwa umakini. Mimi niliingia kwenye mkoa wa Mbeya jioni tarehe 30 na tulikuwa tumepata hizi habari kwa mbali, lakini kwa kweli kwa umahiri wa vyombo vya mkoa wa Mbeya wameweza kufanya kazi na kuhakikisha kwamba hili jambo limeweza kupatikana na kupatikana sasa sehemu ya kuanzia. Na kwamba tu niwaambie wananchi kwamba hii ni dalili ya kuonyesha kwamba serikali yetu iko makini, kwamba wakati wote vitu ambavyo vinafanyika ambavyo mwisho wa siku vinaenda kupelekea wananchi wetu kupata madhara, serikali yao imejipanga vizuri sana na vyombo vya serikali yao vimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba chochote kinachotokea kabla hakijamfikia mwananchi kwenda kumletea madhara, serikali yetu inazuia yale madhara yasiweze kumfikia mwananchi. Tumewasiliana na waziri wa afya na tutaendelea kuwasiliana na kushauriana jinsi ya kufanya kuhakikisha kazi inafanyika, lakini tusaidie kwenye eneo la technical, wawajibike wote wanaohusika, kwa sababu kama tuna duka la dawa ambalo hizi binafsi, ambalo duka hilo la dawa binafsi lenyewe limepeleka likawa na dawa zake mpaka zika expire, lakini mwisho wa siku wanazitoa kuzipeleka kwenda kuzitengenezea lebo ambazo zinaonyesha hazija expire, lakini tujue kwenye duka hilo kuna wafamasia ambao wameweka vyeti vyao, ambao kazi yao kuweka vyeti vyao pale ni kuhakikisha wanasimamia mambo yote ya usalama na usimamizi ya masuala ya madawa. Sasa kwa kuzingatia utaratibu wa Pharmacy Council na sheria zingine za kitaaluma, tukaangalie vile vile kwenye eneo hilo, kwa sababu hilo la uwajibikaji wa kila mtu kwenye nafasi yake anapokuwa anasimamia hilo, sasa hivi ndio tunataka kulizingatia, kwa sababu eneo linalotuangusha ni swala la uwajibikaji wa kila mtu. Yeyote atakayeenda kupatikana amehusika kwenye hili, nina maana hatua kubwa sana zitaenda nzito, zitaenda kuchukuliwa kwao ili uwe fundisho kwa watu wote.
Mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Naibu Waziri Dr. Mollel kwa haya maelekezo ambayo ameyatoa katika mkoa wetu. Lakini zaidi ni washukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi chini ya RPC kwa kufanya investigation nzuri mpaka kuja kubaini mzigo huu mkubwa ambao uko hapa. Sasa mnaweza mkaona askari mmoja tu angeweza kuchukua rushwa, manake mzigo wote huu tusingeupata, au chombo cha dola chochote kingejaribu tu kutempa, manake mzigo wote huu tusingeupata. Kwa hiyo Dokta, kitu ambacho umekizungumza, sisi tukuahidi kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika mkoa vitaendelea kuwa shupavu katika kupata taarifa na kuzitekeleza taarifa zinazotoka kwa wananchi wetu. Kwa hiyo pia sisi tukuthibitishie, tutaendelea kuwasiliana na wenzetu na tutaendelea pia kuimarisha mipaka yetu kwa kile kinachoingia na kile kinachotoka, ili kuhakikisha kwamba vyote vinavyofika katika nchi basi vinakuwa salama kwa watu wetu. Na hawa ambao wanaoneshwa hapa kama hawa watu wa Abacus, nafikiri vyombo vyetu vya dola vitaendelea kufanya investigation kubwa ili kila mmoja aweze kupata haki yake, kwamba wananchi wa Mbeya wasipate taharuki. Dawa hizi tumezizuia kabla zijaingia kwenye matumizi.